Ndugu zangu wa Tanzania mahali popote mlipo na watazamaji wote kwa ujumla kutoka mataifa mbalimbali, naomba niwasalimie. Hamjambo, natumai umzima ubuheri wa afya, nami penye nipo kukwema. Karibu katika mwendelezo wa matukio katika taifa la Tanzania ili niwafahamishe yale ambayo yanaendelea, kwa sababu huwa tunahakiki chochote kile ambacho kinatendeka kabla ya kukileta hewani. Hichi ni kituo ambacho unaweza kuamini kwa habari za utendeti, habari ambazo ni za ukweli. Hatimaye shangwe zimeweza kutanda katika taifa la Tanzania baada ya amri jeshi mkuu ambaye ni Rais Samia Suluhu Hassan kupitia serikali yake kusalimu amri. Na katika kanda hii tutakuwa tunaangazia ni kivipi serikali ya Samia Suluhu Hassan imeweza kusalimu amri na hii inamaanisha nini. Lakini kabla nizame kwa undani, nashukuru wote ambao mnatazama hii kanda mahali popote mlipo, mzidi kubarikiwa na Mwenyezi Mungu akae katika kiti cha enzi. Kwa heshima na taadhima, unapoendelea kutazama hii kanda, tukabidhi like. Kuna alama ya kidole hapa chini mwa kanda, bonyeza hiyo alama ya kidole kama njia moja ya kutukabidhi like. Na ikiwa wewe ni mgeni, ingia na viatu pasipokuwa na uoga wowote. Ikiwa umekuwa ukitazama lakini bado hauja subscribe, jumuika na wageni ili kusubscribe. Kuna kitufe pale chini ambacho kimeandikwa subscribe, bonyeza hicho kitufe ili kubadilishwa na kuandikiwa subscribe. Kando yake kuna kengele, bonyeza kengele ili kupata kanda zote pindi tu tunapoziweka katika mtandao huu wa Omokenya TV. Ukimaliza kutazama, sambaza hii kanda kwa grupu moja ama mbili tatu katika mtandao wa WhatsApp na hata katika mtandao ule mwingine wa Facebook, ili tuendelee kujulisha wingi tena zaidi. Karibu katika mwendelezo ni kufahamishe tena zaidi ni kivipi serikali ya Samia Suluhu Hassan imeweza kusalimu amri. Serikali ya Suluhu iliweza kuwashikilia vijana wengi tena zaidi kufuatia maandamano yaliyoshuhudiwa Tanzania siku ya tarehe 29 mwezi wa Novemba mwaka huu 2025. Vijana wengi ili kushitakiwa na kosa la uhaini, na wamekuwa wakienda mahakamani kushitakiwa, lakini serikali ya Samia Suluhu Hassan imeweza kusalimu amri kwa jambo hilo. Kulingana na gazeti la Swahili PPC ama PPC Swahili limeweza kuchapisha habari na kusema ya kwamba hii leo mwendesha mashtaka nchini Tanzania DPP amesema hana nia ya kuendelea kuwashitaki jumla ya washtakiwa 53, hivyo amewaondolea mashtaka waliokuwa wakikabiliwa ya uhaini na kula njama katika mahakama ya hakimu mkazi Kisutu, Dar es Salaam. Kumaanisha serikali ya Samia Suluhu Hassan kupitia mwendesha mashtaka imesalimu amri kwa sababu ilikuwa na nia ya kuwashtaki vijana wengi kuhusiana na madai ya uhaini. Na kisheria nchini Tanzania, ukipatikana na kosa la uhaini ni kifo. Uhaini kisheria hamna dhamana, lakini serikali imesalimu amri na kuwaachilia pasipo wawekea makosa haya ya uhaini na kuwaruhusu wakaenda nyumbani. Serikali ikajitenga kutoka eneo lile la kuwashitaki na kuwachukulia hatua kali za kisheria, kumaanisha serikali imesalimu amri. Ikumbuke kwamba kwa majuma mawili yaliyopita, wakati Samia Suluhu Hassan baada ya kuapishwa na kuingia ofisini kama rais, alikuwa anazungumzia bunge la kitaifa wakati alienda kulifungua, aliweza kuagiza vijana wengine zaidi ya 200 kuachiliwa huru. Kumaanisha kufikia sasa vijana ni wengi ambao wameachiliwa huru baada ya kutiwa mbaroni wakati na baada ya uchaguzi uliokamilika nchini Tanzania. Na hii inamaanisha nini? Huenda Kuna vijana ambao waliweza kukamatwa bila kosa lolote, kwa sababu unaposhitakiwa lazima kuwe na ushahidi wa kutosha kwamba ulikosea jambo fulani. Hata mwizi wakati anaposhikwa akipelekwa mahakamani kunakuwa na evidence ama ushahidi wa kutosha kuonyesha huyu alienda akaiba mahali fulani, lakini wakati unaachiliwa kuna ukosefu wa ushahidi, kumaanisha huenda vijana wengi ambao waliweza kukamatwa nchini Tanzania hawakuwa na makosa. Wakati wa maandamano baada ya uchaguzi kukamilika nchini Tanzania, wengi walikamatwa, lakini tuliweza kushuhudia tena kuna baadhi ya wale ambao waliweza kuangamia ama kupoteza maisha yao. Na niliweza kumuona Rais Samia Suluhu Hassan akitangaza hatari kubwa, akisema ya kwamba kwa sababu kuna madai ya vijana kwamba wataenda kuandamana tena tarehe 9 mwezi huu wa 12 mwaka huu 2025, serikali yake imeweza kujipanga vilivyo kuhakikisha kuna utulivu katika nchi ya Tanzania. Ikumbuke kwamba Suluhu Hassan yeye mwenyewe aliweza kufutilia mbali sherehe ya kuadhimisha miaka 64 tangu Tanzania kujinyakulia uhuru. Ni sherehe ambazo zimekuwa zikifanywa na kila rais ambaye yu mamlakani tangu mwaka 1961 hadi sasa. Lakini mwaka huu akafutilia mbali sherehe hizo kwa madai yale ambayo aliweza kusema ya kwamba hizo hela ambazo zingeenda kutumika katika sherehe ziende kutumika ili kukarabati na kujenga yale ambayo yaliweza kuharibiwa wakati wa maandamano na ghasia zile ambazo ziliweza kushuhudiwa Tanzania. Lakini huenda ni kwa sababu kuna maandamano ambayo yamepangwa tarehe 9 mwezi huu wa 12 Tanzania, na tumeshuhudia polisi wakisema ya kwamba wamebaini ukweli halisi wa mambo kuhusiana na maandamano hayo, huku wakisema wameweka mikakati kabambe kuhakikisha ya kwamba kutakuwa na utulivu licha ya madai kwamba kutakuwa na maandamano nchini Tanzania, kwa sababu vijana wa Gen Z na wazalendo wa Tanzania walikwisha tangaza kwamba kutakuwa na maandamano ya amani kuhakikisha ya kwamba wanawakumbuka wale ambao wenzao waliweza kuaga dunia wakati wa maandamano yaliyopita baada na wakati wa uchaguzi wa tarehe 29 Oktoba mwaka huu wa 2025, ambapo tuliweza kushuhudia Rais Samia Suluhu Hassan akitangazwa kuwa mshindi kwa kunyakua ushindi kwa asilimia 98 kwa kura zile ambazo ziliweza kupigwa nchini Tanzania na kupata kura zaidi ya milioni 31.9 na kuandikisha historia, rekodi mpya katika historia ya wale ambao wamekuwa wakishinda kiti cha urais kwa muda mrefu sasa tangu Tanzania iweze kupata uhuru wake. Lakini tutakuwa tunafuatilia yale yote ambayo yanatendeka katika taifa la Tanzania na kuyaleta hewani, lakini lazima tuhakiki kabla ya kuleta hewani, kwa sababu hichi ni kituo ambacho unaweza kuamini kwa habari za utendeti ambazo zinachanganua kwa undani ni kipi ambacho kinaendelea Tanzania, Kenya na mataifa mengine. What do you think? Kufikia hapo, mpenzi mtazamaji, ndipo natia kikomo katika uchanganuzi wa mwendelezo haswa wa matukio nchini Tanzania. Tukutane katika kanda ambayo nitaitengeneza hapo baadaye. I'm requesting, if you are watching but you have not subscribed to our YouTube channel, consider subscribing by smashing the subscribe button that is down here. Once you are there, remember to turn on the notification bell so that the moment we upload a video clip, you'll be notified automatically that Omokenya TV has uploaded a video clip to watch. Remember to share our content always to other WhatsApp groups and on Facebook. That is the only way we can continue building this channel of ours, Omokenya TV. Be blessed by our super being whole of heaven. Let's meet in the next video. Bye bye.